إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuifunga funga hii ya Shaaban na hali kadhalika siyam ya faridha ya mwezi wa Ramadhan, na atupe ujira na fadhail ambazo anazipata mfanya ibada ya siyam. Siyam ni ibada tukufu na ina fadhila na ujira na kheri nyingi sana, na tunasomeana fadhila hizi ziwe ni chachu na ni sababu ya kutupelekea sisi kuishika ibada ya siyam katika uhai wetu, na vipi tutaikithirisha ibada hii. Na ibada ya siyam ni ibada ambayo imeambatana na kutarajia malipo, ihtisabu al-ajri wa istihdaru al-fadail, kutarajia malipo na kuzihudhurisha zile fadhila. Kwa hiyo tuifanyeni ibada kwa roho hiyo, kwa sababu ihtisab ni kitu kilichohimizwa katika siyam, hususan ya Ramadhan. Leo tunaendelea kutaja fadhail hizi za siyam, tukianzia na kueleza kwamba siyam ni kafara ya makosa na madhambi anayoyafanya mja. Siyam ni kafara ya makosa mbalimbali. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, fitnatu rajul fi ahlihi wa malihi wa nafsihi wa waladihi wa jarihi yukaffiruha as-siyamu was-salatu was-sadaqatu wal-amru bil-ma'rufi wan-nahyu 'anil munkar. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Ibn Majah an Hudhaifa. Hadithi hii inayosimuliwa na Hudhaifa, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema fitna ya mtu inayopatikanwa katika familia yake na mali yake, nafsi yake na wanawe na jirani wake, fitna na makosa yanayopatikanwa kupitia watu hawa, basi fitna hiyo kafara yake ni siyam na sala na sadaka na kuamrisha mema na kukataza mabaya. Matendo haya yaliyotajwa ni kafara ya makosa yanayofanyika kwa upande wa mke na familia na mali na nafsi yake mtu na watoto wake na jirani zake. Siyam ni ibada tukufu. Na tazama basi, hadithi hii inaonyesha kwamba siyam ni kafara, ni mojawapo kati ya matendo ambayo yanakuwa kafara. Lakini tutakuja iona siyam Allah ameiridhia iwe ni kafara ya madhambi makubwa sana, na hilo ni moja liloitia thamani siyam, tutakuja ona mbele. Almunawi rahmatullahi alayhi anasema fitna ya mtu maanake ule upotofu wake, yale maasi anayoyafanya, ile shari inayomtokezea kwa sababu ya kupitia mkewe, au matatizo yanayomtokezea yeye na mkewe na familia yake, huzuni na donge, haya mambo yote yanaondolewa na siamu na hizo amali nyingine zilizotajwa. Au mke ikawa ni sababu ya mtu kulishwa akapitwa na kheri nyingi na akafanya mapungufu juu ya mambo ambayo alipaswa kuyafanya ya kidini, lakini mapungufu haya yakapatikanwa kwa sababu ya mke ama hii familia imechangia kwenye makosa hayo, basi haya yote haya yanapatiwa kafara kupitia matendo hayo likiwemo ndo akasema dalaluhu wa maasiyatuhu, kupotea kwa mtu na maasi yake, au ma ya'ridu lahu min ash-sharri wa yadkhulu alayhi min al-makruh, au yale yanayomtokezea mtu katika shari na yale yasiyopendwa yakimjia mtu, fi ahlihi, kupitia mkewe na familia yake, mimma ya'ridu lahu ma'ahum min nahwi hammin wa huzn, miongoni mwa mambo ambayo yanamtokezea mtu pamoja na familia yake kama vile donge ndani ya moyo ama huzuni. Mambo kama haya yanaondolewa na siamu. Au shughila bihim an kathirin min alkhair, au akashughulishwa kwa sababu yao hawa. Shughila ni almabniyu lilmajhuli, hiyo kashughulishwa mtu kwa sababu ya hawa watu wa familia, zikampita kheri nyingi, kheri zimempita, sababu ni mke, sababu ni familia. Wa tafritihi fima yalzamuhu min alqiyami bihaqihim wa ta'dihim wa ta'limihim, ama yale mapungufu aliyoyafanya mtu Juu ya yale mambo ambayo yalimlazimu kuyasimamia. Mambo gani hayo alipaswa ayasimamie? Yanayohusiana na familia yake, kama vile kuiadabisha familia, kuifundisha dini, lakini akafanya mapungufu, akawa hakuiadabisha vizuri familia yake. Ana usimamizi wa familia, lakini akafanya dosari na mapungufu juu ya uchunga wake, juu ya kuwafundisha, juu ya kuwaadabisha. Mambo kama haya ni makosa katika Uislamu, lakini siyam inachukua nafasi mojawapo kati ya zile a'mal ambazo zinaleta kafara ya madhambi. Wa malihi, na fitna ya mtu katika mali yake, bi an ya'khudhahu min ghairi hillihi wa yasrifahu fi ghairi hillihi wa wajhihi, ni kwamba ameichukua mali katika sio taratibu ya uhalali, ama akaitumia katika namna ambayo sio inayotakiwa, sio ya halali, na hakuitumia katika ile namna ambayo inapaswa mali itumike katika namna hiyo. Au bi an yashghalahu li farti mahabbatihi lahu an kathir alkhairat, au mali ikamshughulisha kwa kuvuka mpaka mahaba yake juu ya mali. Fart ni kule kuvuka mpaka, kaipenda mali mapenzi makubwa mpaka ikamshughulisha, ikamkosesha kheri nyingi. Kosa kama hili kafara yake ni amali hizo zilizotajwa, ikiwemo amali ya siyam. Wa fitnatuhu fi nafsi, na je mtu kufitiniwa katika nafsi yake, makosa anayoyafanya juu ya nafsi yake, birrukuni ila shahawatiha wa nahwi dhalik, kwa kumili mtu akawa ameelemea zaidi katika yale matamanio ya nafsi na mfano wa hayo. Kila nafsi inachotaka anaipa, anakosea kosea maskini. Makosa kama haya kafarati zake ni hizo amali zilizotajwa ikiwemo siyam. Siyam inafanya yani inafika wakati mtu kumpatia kafara ya makosa kama haya makubwa. Tuje wa fitnatuhu fi waladihi, na fitna ya mtu katika wanawe ni kwamba bifarti mahabbatihi wa shughli bihi anil matlubati shar'iyya, kwa sababu ya kuvuka mpaka kumpenda mtoto na kushughulika naye, akapitwa na mambo yanayotakikanwa ya kisheria, mambo kadha wa kadha. Basi na hilo pia nalo linapatiwa kafara kwa hizo amali zilizotajwa ikiwemo asiyam. Wa fi jarihi binahwi hasadin wa fakhrin wa muzahama fi haqqin wa ihmalin fi ta'ahud, akasema na kwa upande wa jirani yake akawa mtu kafanya uovu fulani, kwa mfano kamhusudu jirani, ama kajifaharisha juu yake, au kazongana naye katika haki ambayo wanaigombania. Kuna haki katikati yao, baina yao, jirani anaigombania naye anagombania, pakapatikana wa muzahama kwa hili, akamkera jirani yake katika haki fulani, au akafanya ihmal fi taahud, akazembea katika kumshughulikia jirani yake na kumjalijali, akasimamia mambo ya jirani, jambo hili akalizembea. Kama mfano mtu anafanya uzembe wa kutofuatilia jirani yangu, lakini anakula, isije kuwa mimi nashiba mwenzangu analala na njaa. Kitendo hichi kinaitwa at-taahud. At-taahud wa tafaqud ni kitu cha kusimamia, kutilia ihtimam, ukajali, ukalishughulikia jambo, ukalifuatilia, ulijue. Sasa akafanya ihmal, kumbe kuna siku jirani yake kalala bila ya chakula. Makosa kama haya yana kafarati zake, ndio hayo yaliyotajwa katika hadithi. Wanabaha bil arba'i ala ma siwaha, anasema mshereheshaji wa hadithi, Mtume akatanabahisha kwa kutaja mambo manne, fitna juu ya mambo manne, akitanabahisha juu ya mengineyo. Kwa hiyo haya manne lam yuqsad biha hasrun inma qusida biha tamthil, haijakusudiwa ni hayo tu manne ambayo yatapatiwa kafara kwa amali hizo, lakini hayo yamekuja kama ni nini? Mfano. Fayuqasu alaiha ghairuha, kwa maana hiyo mengine yatakisiwa juu ya hayo pia. Hapa pametajwa mke, mali, nafsi, mtoto na jirani. Sasa mambo haya si kwamba ndio hayo tu, na mtoto anaingia kwenye ahl, kwa hiyo tunaweza tukasema matano kwa manne. Sasa basi, na neema kubwa, na Allahu subhanahu wa ta'ala katupa fursa ya kuweza kupata kafara ya makosa yetu, na hata hizo amali zimetajwa nne hapo. Leo tunachokusudia kukieleza hasa ni hii siyam. Mtume akasema yukafiruha ay alfitna almuttasila bima dhukir, fitna hiyo iliyohusiana na hayo yaliyotajwa inapatiwa kafara kwa asiyam na as-salah na sadaqa na kuamrisha mema na kataza mabaya. Lianna alhasanati yudhhibu sayiat, kwa sababu mema yanayoondoa maovu. Wanabaha bihi ala ma adaha, na akatanabahisha kwa hayo Juu ya yasiyokuwa hayo pia. Fanabaha bisalati wasaumi ala alibadati alfi'liya, ikawa Mtume katanabahisha kupitia sala na as-saum, akatanabahisha kupitia mawili hayo juu ya ibada ya kivitendo, kwa sababu sala na siyam si ni ibada ya kitendo jamani, ya kutenda mtu kwa mwili wake, ni ibada ya kimwili. Siyam na sala ni ibada ni ya kimwili. Kwa hiyo akazitaja ibada mbili za kimwili za kimatendo zinazotendwa kupitia mwili wa mwanadamu, akazitaja ibada mbili kama ni mfano wa mukaffirat, mfano wa amali zinazofanya nini? Kafara, akiashiria kwamba na nyinginezo miongoni mwa ibada za kimwili zitafanya kazi kama hizi, kuwa nazo ni nini? Kafarat. Kwa hiyo atanbih bilmithli ala almithl, katanabahisha kwa amali ya kimwili juu ya amali nyingine kama hiyo inayofanana ya kimwili, yani zina uwiano kwamba zote ni za kivitendo. Halafu Mtume akaja katika mfano wa aina ya pili pia akataja wasadaka na sadaka. Kwa hiyo akasema wabisadaqati ala almaliya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mfano wa sadaka kwamba na sadaka nayo ni kafara, kama ni mfano anautumia juu ya ibada ya kimali. Sadaka ni ibada ya kinini? Ya kimali, tofauti na harakati za sala. Kwa hiyo na hiyo nayo ni katika kafara. Wa bil amri wan nahyi ala alqawliya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja jambo la kuamrisha mema na kataza mabaya, akiashiria hapa kutanabahisha kupitia hili juu ya amali nyingine za kikauli kama vile adhkar na mfano wake, hizi nazo pia zitakuwa kafarati. Kwa hiyo akapiga mfano wa ibada ya kimwili na harakati ya kivitendo na ibada ya kimali na ibada ya kauli. Fahiya usulul mukaffirat, hizo amali zotajwa hapo ndio misingi ya amali zinazokuwa ni kafara ya matendo hayo ya kimakosa yaliyotajwa. Walmuradu as-saghairu faqat, lakini kinachokusudiwa hapa makosa ambayo yataweza kufanyiwa kafara kwa amali hizi ikiwemo amali ya siyam ni makosa madogo tu, ama makubwa yatahitaji tauba. Kwa hiyo hayo yote ni kwamba yanatuamsha na yanatupa fikra kwamba matendo yetu tunayoyakosea mbalimbali, ibada kama hizi za siyam zinakuwa ni kafara, na si lazima hiyo siyam ya faridha, hata siyam ya sunna. Anasema wayahtamilu an yakuna kullu wahidin min as-salati wa ma ba'daha yukaffiru al-madhkurati kullaha la kulla wahidin minha, na inawezekana kabisa ikawa kila amali moja kati ya amali zotajwa hapo juu inafaa amali hiyo peke yake kuwa ni kafara ya hayo makosa yote yaliyotajwa hapo juu. Yaani kwa mfano siyam ni kafara ya fitna inayofanyika kwa upande wa mke, mali, nafsi, watoto na jirani. Na sala peke yake inafaa kuwa ni kafara ya makosa yanayofanyika kwa pande za hao wote waliotajwa. Hivyo hivyo ibada zilizobaki. Si kwamba ibada mojawapo hapo na amali mojawapo itakuwa ni kafara ya kosa moja tu kati ya hayo yanayohusiana. Ima hii itakuwa inaweza kuondoa fitna fulani tu, haiwezi kuondoa fitna nyingine. Sio hivyo. Inawezekana ikawa kila amali moja ina nguvu ya kuwa ni kafara ya hayo makosa yaliyotajwa hapo juu. Wa khassa ar-rajula li'annahu ghaliban sahibu fi darihi wa ahlihi wa illa fannisa'u shaqa'iqu ar-rijali fi al-hukm. Katika Faidhul Qadir haya maelezo yamekuja. Al-Munawi rahmatullahi alayhi ndio aliyoeleza haya katika sharhi yake. Anasema na hadithi mhusisha mwanamme kumtaja, si kwamba yeye peke yake ndio mhusika wa hukumu. Hukumu hiyo haimhusu mwanamme tu. Lakini unajua kwa nini katajwa mwanamme hapo mpaka ikasemwa fitnatu rajuli? Ni kwamba mara nyingi yeye ndio sahibul hukm, yeye ndiye ambaye husika wa hukumu ya kulea familia, na ndiye ambaye anateleza ukali wake pengine juu ya mkewe na majukumu yake kakosea, hajayasimamia vizuri. Na kama jirani ndiye yeye ambaye anapaswa kutoa mali kumlisha jirani, mke bila idhini ya mume hafai kutoa chakula akamsimamia jirani. Alimradi yeye ndio sahibul hukmi mara nyingi, fi darihi wa ahlihi, katika nyumba yake na mkewe. Wa ila, lakini vinginevyo kinachokusudiwa hapa si mwanamme tu ndo atafaidika na amali hizo juu ya fitan zake. Fannisau shaqaiqu rijali fil hukm, wanawake ni wenza wa wanaume katika hukumu, ni wenzi wao, ni nusu ya pili hiyo. Shaqaiq maanake ni nusu ya pili ya jamii ya kibinadamu. Tukisema nusu tunakusudia kiujumla, Yaani min haythu aljumla ni kwamba jinsia ziko mbili, ya kiume na ya kike. Ya kiume ndio mara nyingi inalengwa katika kunyoshwa na kuelekezwa na kutajwa Lakini asili ya mambo, wanasema asili ya mambo ni kwamba wanaume na wanawake wanawiana katika hukumu za kisheria, ila ije takhsis ya jinsi moja kati ya jinsi mbili, na hiyo ni kaida ya kisheria kwamba arrijalu shaqaiqu nisai fi lahkam fahum mustawuna fi dhalika illa an yakhussa dalil ahad aljinsaini duna alakhar. Kwa hiyo hiyo ndio asl. Asl ni kwamba wanaume na wanawake ni sawa. Kwa hiyo na mwanamke naye ana nafasi ya kuitumia siyam na hizo amali zilizotajwa juu ya kumfanya yeye asamehewe makosa yake. Sasa hebu yeye angalia. Na mara nyingi ndugu zangu, mara nyingi sana ikitajwa amali ya siyam, basi huambatanishwa nayo na jambo la takfir na maghfira. Yani siyam inakuwa ni kafara ya madhambi na dhambi husamehewa kupitia nini? Tizama mfano wake. Hii hadithi tuliyoisoma hiyo imetaja kwamba siyam, haijataja thawabu gani utapata na ujira gani. Bila shaka ujira ni mkubwa, hadithi tushazisoma nyuma. Lakini mara nyingi ikitajwa siyam ili inatajwa jambo la kafara na maghfira. Yaani kama kuna tunza kubwa mojawapo inayopatikana kwenye siyam ni jambo la kafara, na kwamba siyam inasababisha kafaratu dhunub wa maghfiratuha. Hebu iangalie hadithi inayokuja, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga Ramadhan kwa kuamini malipo na akayatarajia malipo, basi atasamehewa makosa yake yaliyopita. Hiyo ni siamu ya Ramadhan. Njoo kwenye Arafa, Mtume akasema nini? Saumu yaumi Arafa kafaratu sanati almadiyati wa sanati almustaqbala, saumu ya siku ya Arafa ni kafara ya mwaka mzima uliopita nyuma, dhambi za mwaka uliopita nyuma na dhambi za mwaka unaofuata. Hiyo ni siamu ya siku ya nini? Arafa. Njoo kwenye Ashura, Mtume akasema wasiyamu yaumi Ashura, siyamu ya siku ya Ashura, inni ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla, mimi natarajia kwa Allah kwamba atasamehe mja makosa ya mwaka uliopita. Hapo pote panazungumzwa nini jamani? Msamaha tu. Msamaha ni kitu muhimu sana na ni katika tunzo mama anazopata mja au katika faida kubwa anazopata juu ya jambo la asiyam. Na tizama basi katika hii hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema ahtasibu ala Allah, akaitumia harfu listila ambayo ni ala, na hajaja na tamko la min, ambapo sisi tunajua neno arju mara nyingi linaenda na min. Arju min Allah ilikuwa iwe, sio natarajia kutoka kwa Allah, lakini imekuja ahtasib ala na sio min. Al-Imam al-Munawi rahmatullahi alayhi anasema ai yani ahtasibu ala Allah arju minhu, natarajia kutoka kwa nani? Kwa Allah. Qala Ibn al-Athir, Ibn al-Athir anasema alihtisabu ala Allah, kumtumainia Allah, maana yake albidaru ila talabi alajri wa tahsiluhu biistimali anwa'i albir, ni kukimbilia mbio nyingi sana kwenda kutafuta ujira kwa Allah na kuupata ujira kwa kutumia aina mbalimbali za wema. Kwa hiyo kule kutenda wema na huku ukitarajia malipo, maana yake ni kwamba unakimbilia faida na ujira kutoka kwa nani? Kwa Allah. Kwa hiyo kumbe sisi tunapoifanya ibada ya siyam huwa tunatarajia na kutumainia malipo makubwa, na kwamba hilo linatakiwa litawale kwenye nyoyo. Hatakiwi mu'min ajisahau sahau katika siyam ya Ramadhan, ili sheitani asije akamtelezesha kwamba angalia Mola wenu. Maana ndo anavyosema makafiri, Mola wa Waislamu. Wengine wanafika kusema maneno mabaya, maanake kama kuonyesha kwamba hana huruma, anaweka na njaa, anaweka na kiu. Kumbe ndugu zangu, hakutuwekea Allah siamu ila anataka amimine fadhila na ujira juu yetu, na anataka akupe furaha akhera, akuonyeshe juhudi yako imezalisha kupewa nini? Ujira. Kumbe ni rehma, rehma za Allah, amali akaifanya kama ni sababu tu. Kwa hiyo siyam ni kama sababu tu ya Allah kutaka kutufadhili ujira mkubwa sana, na ndio maana siyam inatakiwa itawaliwe na ihtisab, ili nafsi na sheitan asipate nafasi ya kuonyesha kwamba ni ibada ngumu nzito, imekuwaje tumewekewa kwenye sheria hii. Hapana ndugu zangu, tunataka kumiminiwa fadhila na ujira. Kwa hiyo funga kwa kuamini kuna malipo na kwa ihtisab. Ihtisabu ni roho ya siyam, na ndio maana mwanzo wa siyamu unatakiwa ufunge na ihtisabu. Ndio kwanza unaianza siku ihtisab, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba, na unaimaliza siyam kwa dua ambayo inakukumbusha ihtisabu pia. Dhahaba dhama wabtallat aluruq wa thabata alajru insha Allah. Thabata alajru maana yake nakukumbusha kwamba ujira umethibiti. Allah hapotezi amali ya mtenda amali, awe mwanamme awe mwanamke, hakuna amali inayopotea. Sasa qala Tibi, Atibi rahmatullahi alayhi anasema, sasa Tibi ndo anatupa ile hekima Na siri ya kutumika herufi ya ala badala ya kutumika herufi ya min. Kwa sababu gani ikatumika ala? Pana siri kubwa hapo Muislamu anatakiwa aielewe ili aifunge siam kwa furaha kabisa. Anasema Tibi, wa kana alqiyas, qiyasi ilikuwa inapelekea isemwe arju min Allah, sio arju ala Allah. Maanake yahtasib kwa maana ya arju, yahtasib maanake nini? Arju. Sasa badala ya min imetumika ala. Anasema asili ilikuwa arju min Allah, fawadaa mahallahu ahtasib, lakini akaweka Mtume mahala paneno arju ahtasib, ahtasib kwa maana ya arju, wa addahu bi ala, na likafanyiwa taadia kwa herufi ya ala badala ya min, allati lilwujubi ala sabili alwa'di mubalaghatan fi tahaqquqi husul. Ala ambayo inaashiria ulazima, kwa sababu neno ala katika lugha ya Kiarabu inaashiria nini? Ulazima. Kama vile kutiba alaikum siyam, basi ala inaashiria kwamba wajibu, wajibu. Na ikisemwa alayya fi'lu kadha, maana ni wajibu juu yangu kufanya kitu fulani. Ala inaashiria ulazima, kama kwamba Mtume anasema natumainia nikiwa na hakika kwamba Allah amejiwajibishia atawalipa waja wake. Sasa kama kwamba anatoa ahadi ya wajibu kutekelezeka Mtume sasa ndio akaitumia ala ambayo inamaanisha ulazima katika njia ya kuahidi, na ahadi si huwa ni kitu cha lazima? Kama ni katika njia ya kuahidi, yote hiyo imetumika ala badala ya min, mubalagha, kutaka kufahamishwa katika kiwango cha hali ya juu kwamba ujira utapatikanwa, mubalaghatan fi tahaqquqi husuli. Kwa hiyo tena hapo mtu ukitia shaka unaingia makosani wewe sasa. Isije kwa sisi tunafanya amali alafu Allah asitulipe. Allah anapenda kukulipa, anapenda kukupa kuliko wewe ulivyokuwa unapenda kupokea, na ni mkarimu jalla jalalu. Kwa hiyo tusifunge kwa kubahatisha nitalipwa silipi, funga muhtasiban. Na hata Mtume anatumia neno ala. Na ikiwa hii ni katika siamu ambayo si ya faridha ya siku moja tu, itakuwaje siamu ya faridha ambayo huwezi kuifananisha na Arafa hiyo wala Ashura? Ni kwamba alihtisabi inatakiwa iwe na nguvu kiasi, na ndio maana hata dua ya baada ya funga inasema wa thabata al-ajr, thabata al-ajr insha Allah. Yukaffiru sanata allati qablaha, yani saghair almuktasaba fiha. Hiyo siamu ya Arafa inafuta dhambi ndogo zilizochumwa katika mwaka uliopita. Wasanata allati ba'dah, na pia inafanya dhambi zijazo pia bimaana annahu ta'ala yahfadhuhu an yudhniba fiha, kwa maana ya kwamba vipi mtu anasamehewa dhambi za mwaka ujao katika siamu ya Arafa? Ni kwamba Allah anamuhifadhi asitende dhambi. Kwa hiyo imekusudiwa takfir kwa maana ya kulindwa, Allah anamlinda. Au yu'ta min athawabi ma yakunu kafaratan lidhunubiha, au Allah kwamba atampa ujira na thawabu mwaka ujao, thawabu ambazo zitakuwa ni zitachukua nafasi ya kafara ya dhambi atakazozitenda mwaka huo. Na huu wote ni mpito wa nje ya uhakika wa matamshi. Sasa mpito ambao unaenda sambamba na dhahiri ya hadithi ndio huu ujao. Akasema au yukaffiruha haqiqatan law waqa'a fiha wa yakunu almukaffiru muqaddaman ala almukaffar, na au inaweza ikawa inakusudiwa kwamba dhambi zijazo nazo zishasamehewa kupitia siamu ya Arafa, dhambi za mwaka ujao, mwaka mmoja ujao. Mwaka uliopita tushajua kwamba zimesamehewa kwa siamu ya Arafa, na mwaka ujao pia dhambi zile zinakuwa mukafara. Kwa maana hiyo hapo itakuwa kilichosababisha msamaha wa makosa hayo kimetangulia kabla ya makosa yenyewe. Ndio akasema mukaffir inakuwa muqaddaman ala almukaffar. Mpaka sahibu al-Udda mwenye kitabu cha Udda akasema wadha la yujadu mithluhu fi shay'in min al-ibadat, na jambo hili halipatikanwi mfano wake katika chochote miongoni mwa ibada nyingine. Hakuna ibada ambayo imepata nafasi ya kukufanya wewe usamehewe mpaka makosa yajayo zaidi ya ibada ya nini? Siyam. Sasa hebu fikiria, ni jambo moja kubwa, lina utukufu, lina heshima kiasi gani? Ni jambo kubwa na lina fadhila na lina ujira, na Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea haya, anataka tulipe. Tuje katika fadhila nyingine, tashrifu Allahi wal malaikati lahu bisalati alayhi, ni kule Allah azza wa jalla kumtukuza mwenye kufanya siyam na malaika kumwombea dua, na Allah azza wa jalla anamtukuza. Kwa sababu gani? Huyu bwana akaja na neno kutukuza, na kwenye malaika na malaika Wao wanamsalia kwa maana kumwombea dua, lakini Allah hata tunaposema amsalie mtume wake, Allahumma salli ala Muhammad, ni kwamba baadhi wanaviona anasema salli ala Muhammad, tukuze mbinguni, sharifhu wa athni alayhi fil mala'i al-a'la, mtukuze na umsifu mtume wako mbinguni. Sie tumezoea alayhi salatu wassalam, rehma na amani ziwe juu yake. Rehma ni tafsiri mojawapo tu, lakini wako baadhi ya wanavyoni walioitia nguvu tafsiri ya alayhi sala, yaani atukuzwe mbinguni kwa kusifiwa na kupewa sharaf, alafu na ile wasalam, amani sawa. Yani katika tamshi la assalam tafsiri ziko sawa mbele ya wanavyoni, lakini as-sala ni kwamba wanavyoni wametofautiana. Tafsiri tulizoea rehma na amani, na sallallahu alayhi wasallam, Allah amrehemu na ampe amani. Lakini tafsiri ya pili sallallahu alayhi, maanake athna Allahu alayhi wa sharafahu, amtukuze, ndio ile neno tashiri. Na kwa sababu gani wao wakasema as-salatu min Allahi ala rasuli bimaana thanaa alayhi fil mala'i al-a'la? Wamesema kwa sababu tumekuta rahma ikitajwa kwenye Qur'ani na sala ikatajwa hapo hapo. Allah alipowataja wenye subira akasema wabashiri sabir, kabla ya hapo alafu akasema ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Sasa nasema umeona imetajwa salawat na imetajwa rahma, na katikati yake pana wau, pana nini? Wakasema wal aslu fil wawi annaha taqtadi al mughayara, asili ya wau ikiingia mahala harfu al-atfi maana yake al-ma'tufu ghairu al-ma'tufi alayhi, kiunganishwa kitofautiana na kile kilichounganishiwa huko nyuma. Kwa maana hiyo patakuwa ni vitu viwili tofauti. Asili ndio hiyo. Kama asili ndio hiyo, maana yake Allah aliposema hapa ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, lakini salawat sio nini? Sio rahma. Na ndio maana wengine wakasema as-sala bimaana tashrif wa thana ala al-musalla alayhi, ikiwa imetoka kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Na pengine hiyo ndio siri ya anwani hii ikaja tashrifullahi wal malaikati lahu bisalati alayhi. Na ni si itupitikie tafsiri zote mbili tunapomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maanake Allahumma salli alayhi, Mola wetu mrehemu na msifu wapi? Mbinguni, katika almalaul a'la. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasahirin, maana yake hakika Allah anawarehemu na kuwasifu kuwatukuza walajidaku mbinguni na malaika wanaowaombea dua walajidaku. Sasa hivi tunazungumzia fadhila ya siyam, lakini limetajwa daku. Wanasema kwa sababu wasila, daku ni njia ya kufikia kwenye siyam bora, si ndio ikupe nguvu kwa ajili ya siyam. Daku limesuniwa kwa sababu ya nini? Siyam. Na maksad siku zote ndio yenye nguvu zaidi. Wasila inapata nguvu na inapata fadhila na ubora kwa sababu ya ile maksad, na lazima maksad, makusudio yanakuwa yana ubora wa ziada kuliko njia ya kufikia kwenye makusudio hayo. Sasa ikiwa kula daku ni wasila tu wa kuweza kupata nguvu ya siamu na imesababisha fadhila kama hizi, sasa vipi siamu ambayo ndiyo malengo? Bila shaka itakuwa ina nafasi zaidi ya kupata tashrif na as-salah min Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka pana kheri hizo na pana ujira. Bali siyam imetaja hasa, iko riwaya imekuja ambayo wengine wameihukumu isnadi yake kuwa ni sahihi na wengine wameidhoofisha, lakini sasa hivi nataka kusema kwamba neno as-sala limekuja hata katika hiyo ibada yenyewe maksad. Ukiacha hii hadithi ambayo tumeisoma sasa hivi ambayo amesahihisha Ibn Hibban, hiyo ya kusaliwa almutasahirin wala jidaku, hiyo ni sahihi, haina shaka, kaisahihisha Ibn Hibban na pia imo katika Sahihul Jami na silsilatu sahiha. Kwa wanavyuoni waliosahihisha ni kwamba hadithi hii imepita, lakini kuna hii ambayo ni kauli ya Abdullah ibn Amr, nayo ni kauli ya sahaba huyu mauquf, yenye kuonyesha kwamba mfungaji mwenyewe ambaye litamtokezea jambo hili litalotajwa hapa, basi naye pia hupata sala ya nani? Ya malaika. Yani hapa tunachokusudia sisi ni kwamba as-sala ala saim thibiti ukiacha ile wasila ya siyama ambayo ni kula daku. Hadithi ya Abdullah ibn Amr inasema nini? As-saimu idha ukila indahu sallat alayhi almalaika, mfungaji endapo pataliwa mbele yake basi huombewa dua na nani? Malaika. Yani saim, mtu kafunga, alafu kuna mwingine anakula mbele yake, ni muhanga si muhanga? Si anakuwa na hamu? Na wakati ule kwa mwenye moyo dhaifu na akaiendekeza nafsi na shari ya sheitani, anaweza akafungua, hususan siamu ya sunna. Wangapi washaziharibu siamu zao, Allah tusamehe, kwa sababu tupaliliwa mbele yake, akaona si bora na mie nitafunga siku nyingine.
Akaiacha siamu. Kwa hiyo kama atafanya muhanga pale, amepata sala ya nani? Ya malaika, kupitia hadithi hii ya Ibnu Abi Shaiba na Abdurrazzaq na Ibn Mubarak. Sasa basi, hapa tumeona kwamba sala ya malaika haijaja kwenye daku tu ambalo ni njia ya kuitengeneza siamu, bali hata siamu yenyewe, lakini kwa sharti hili la kuliwa mtu mbele yake. Sasa ikiwa Allah azza wa jalla malaika wake ndo anasema hapa, fa in kana Allahu wa malaikatahu yusalluna ala almutasahirin wassuhuru aunun ala siyam fama dhannuka bisiyam, ikiwa Allah na malaika wake wanawasalia hawa walaji daku, na daku ni msaada tu wa kukufikisha wewe kufanya siamu, itakuwaje? Unaona vipi wewe juu ya siamu yenyewe ambayo ni malengo? Itavuta rehma na kheri na kutukuzwa mbinguni kiasi gani? Akasema fa akrim biha min ibadatin yusalli llahu alayka biha wal mala'u al-a'la, basi ni tukufu iliyoje ibada hii. Akrim biha imekuja katika wa af'il bihi, na wazni wa af'il bihi ni wazni wa pili katika auzan, wazni mbili za taajjub, sighatu taajjub, yani unapotaka kulishangaa jambo fulani unasema ma af'alahu au unasema nini? Af'il bihi, af'il, yani unaweza ukasema ma asma'ahu, anasikia vizuri alioje huyu, na unaweza ukasema asmi' bihi, na ikaja kwenye Qur'an asmi' bihim wa absir yauma yatunana, ni wasikivu walioje na wataona vizuri kiasi gani siku watakapotujisi hawa. Kwa hiyo ni kwamba nataka kusema ni ibada tukufu iliyoje, ibada ambayo Allah anakusalia wewe na almalaul a'la, ujumbe wa mbinguni pia unakusalia. Ni ibada tukufu iliyoje. Basi akasema ya hadha tabi'u salata Allahi wal malaikati wa tukhma bishiba'in wa tukhma, anakwambia hivi, wewe uko tayari kuiuza na kupoteza sala ya Allah juu yako na ya malaika kwa kuendekeza shibe na vimbizi? Wala tasumu an luqma, wala hufungi ukaamua kuisamehe tonge. Innama yuridu alaqilu an yaakula liyahya la an yahya liyakul, si vinginevyo mwenye akili ni yule ambaye anakula ili aishi, haishi ili ale. Kuna watu malengo ya uhai wao wale, na kuna watu malengo ya kula kwao wawe hai. Kwa hiyo anakula kwa kiwango tu awe hai, na ili awe hai atengeneze na uhai wa akhira ambao hasa ni uhai, na mja atasema kwenye Qur'an kama ilivyoelezwa kwenye Qur'ani, ya laitani qaddamtu li hayati. Sasa uhai wako wa dunia ili uwe mzuri na afya njema, na uhai wako wa akhira, kula katika namna alivyokuelekeza Allah. Kula usimbiwe, usile mpaka uone njaa, na kama kakuwekea mwezi wa siam funga, hapo ndio ilipo afya yako. Ndugu yangu, kula ili uishi, usiishi ili ule. Kuna watu malengo ya maisha yao ni kula, lakini kumbe inavyotakiwa ale kwa malengo ya kuishi, sio aishi kwa malengo ya kula. Sasa hiyo ndio tofauti ya wenye akili na wasio akili. Kuna watu wanasema mimi nimeumbwa nile bwana, ni starehe, basi hapo ataweza kufika kujidhuru. Na mwingine anasema bwana, mimi nimetakiwa nile ili niishi tu, kwa hiyo kiwango hichi kishatosha, nisije nikaipoteza akhira yangu, nikavimbiwa tarawihi nikaiharibu, akhira nikaiharibu. Kwa anakula kwa kiasi fulani tu cha kuweza kusimamisha kwa haja ya kuishi tu. Kwa hiyo huyu ndo ana akili. Sasa tusipoteze fadhail khairat kwa sababu ya mambo madogo haya ya kula, ilhali ya kuwa janna ndo imewekwa sehemu ya wewe kwenda kutimiza matamanio. Ule mtu atakula, atakunywa, atastarehe na starehe zake za hali ya juu, na huko hasa ndo kumelengwa mwanadamu akatimiza tamanio, na huko ndiko ambako mwanadamu ataenda kuishi maisha ambayo yatakuwa hayana tena kujibana na kujinyima, ni starehe. Faida nyingine ya siyam ni kwamba asiyamu junnatun minan nar, siyam ni ngao ya kumlinda mtu na moto. Zimekuja hadithi mbalimbali, kuna hiyo ya Imam Baihaqi ambayo imesahihishwa na Asuyuti na pia imo katika Sahihul Jami'. Mtume anasema asiyamu junnatun min adhabillah, saumu ni ngao ya kumlinda mtu na adhabu. Na iko nyingine ameipokea Imamu Tabarani na pia ameisahisha Ibn Hibban na wanavyuoni mbalimbali pia wameisahisha hadithi ya asiyamu junna yastajinnu biha alabdu minan nar, siyam ni ngao ya kujilinda nayo mja na moto wa Jahannam. Iko nyingine asiyamu junnatun minan nari ka junnati ahadikum min alqital, siyam ni ngao ya kumwokoa mtu na moto kama ngao ya mmoja wenu ya kumwokoa katika vita. Na nyingine asiyamu junna wa hisnun hasinun minan nar, Siyam ni ngao na ngome imara ya kumlinda mtu na moto. Kuna ngome na kuna nini? Ngao. Ngao ni kifaa fulani ambacho mtu anakishika kwa mkono wake mmoja, ili mkono mwingine awe na upanga. Kwa hiyo mkono mmoja kwa ajili ya mashambulizi na mkono mmoja kwa ajili ya nini? Kujilinda na mashambulizi. Lakini ngome ndio lile kuta sasa linalozungushwa, likawa linazungushwa pembezoni mwa mji kuzuia maadui wasiingie. Kwa hiyo kama siamu itakuwa inamlinda mtu, basi imechukua nafasi ya zote mbili, kuta la ngome na ngao unayoishika mkononi. Kwa hiyo una ulinzi mara ngapi hapo? Mara mbili, ulinzi wa kuta na ulinzi wa kifaa ulicho na mkononi. Yote hayo yamebebwa na siamu. Na Almunawi rahmatullahi alayhi anasema ni inalinda nini na nini siyam? Anasema wiqayatun fi dunya min almaasi bikasri alshahwati wa hifdhi aljawarihi wa fi alakhirati min annar. Siyam hii inalinda duniani na maasi kwa kuvunja matamanio na kuweza kuvihifadhi viungo visiasi, na akhira inakulinda na moto wa Jahannam. Allahu akbar! Hebu angalia ni kiasi gani mja anaweza akabeba fadhila kubwa, mpaka Ibnu Abdul Barr akasema hasbuka bihadha fadlan lisaim, inakutosha hii kuwa ni fadhila kwa mwenye kufunga. Ngao inakulinda na moto, kwani mbio za mumin duniani zote ni zipi? Alindwe na moto na sababu zake. Sasa moto unalindwa nao kupitia siyam na sababu za moto ambazo ni maasi, basi siyam inakulinda na sababu kama hizo. Kwa hiyo hapo inatakiwa basi mwanadamu mwenyewe ajipinde, afanye bidii na ahakikishe kuwa anafika mbali kabisa katika kutengeneza maisha yake ya akhira kupitia ibada hii. Na tunakariri tena na tena tukisema kwamba haikusudiwi hapa kwamba siyam ya faradhi tu, bali tunakusudia kukieleza hapa ni siyam kiujumla, hata ya sunna inamlinda mtu na inamfikisha mbali kabisa na Allahu subhanahu wa ta'ala, anampa mtu kheri nyingi na ujira mkubwa na kumwokoa na moto kwa sababu ya hiyo asiyam. Kwa hiyo juu yetu ndugu zangu Kiislamu kufanya bidii na himma kuhakikisha kwamba tunaishika vizuri ibada hii na tunafika nayo kwa Muumba subhanahu wa ta'ala akiwa ameturidhia na ametuhifadhi. Hizi ni baadhi ya fadhail za hiyo ibada ya siyam, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe himma na sisi ya kufanya bidii. Iko fadhila nyingine pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kaitaja, as-sawmu fi sabilillahi yubaidu minan nar. Hii ni fadhila imekuja katika hadithi pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja kwamba siyam katika njia ya Allah inamweka mtu mbali na moto. Tutakuja zione hizo hadithi. Sasa kwanza neno fi sabilillah linakusudiwa maana gani? As-sawmu fi sabilillah. Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi anasema inapotajwa neno fi sabilillah inakusudiwa kuupigania Uislamu, jihad. Na al-Imam al-Qurtubi anasema sabilullah ikitajwa inakusudiwa pia utiifu, kumtii Allah. Kwa hiyo atakayefunga kwa lengo la kumtii Allah, sio lengo la diet au kujionyesha. Kwa hiyo kwake yeye al-Imam al-Qurtubi, maana yake hadithi hizi zilizotaja neno fi sabilillah katika jambo la siyam ni kwamba man sama qasidan wajha Allah, atakayefunga kwa kukusudia kumridhisha Allah azza wa jal na kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alayhi akasema wayuhtamalu an yakuna ma huwa a'ammu min dhalik, inawezekana Mtume aliposema fi sabilillah ikakusudiwa maana pana zaidi kuliko jihad. Maanake wale wanaoona kwamba mansama fi sabilillah maanake mtu huyo azikusanye ibada mbili pamoja, siyam tena na jihadi, hapo ndo atakapopata fadhila hii ya kuwekwa mbali na moto kwa hayo masafa yatakayotajwa kwenye hadithi. Ama waliosema mansama ta'atan lillah wa ibtighaan liwajhihi, hawa wanaona ni kwamba ikhlasi ipatikanwe kwenye siyam na iwe makusudio ni kumtii Allah, sio ibada mbili tofauti zikusanywe ili kupatikanwa ujira huu na fadhila hizi. Kwa hiyo wanavyuoni wametofautiana katika jambo hilo. Wako walioona walioitia nguvu tafsiri ya kwamba imekusudiwa kuupigania Uislamu na siyam, vyote viwili vipatikanwe, na wako walioona kwamba fi sabilillahi ni neno pana zaidi, kwa hiyo imekusudiwa kutaka radhi za Allah. Wengine wameona fi sabilillahi haijakusudiwa kutaka radhi za Allah, imekusudiwa ibada ya pili hiyo, lakini si lazima iwe jihadi. Kwa hiyo pawe na ibada mbili, siyam iliyoambatana na ibada ambayo itafaa kuitwa fi sabilillah. Wakaona wao ibada zifaazo kuitwa fi sabilillah ni hizi. Kwa mfano Mulla Ali al-Qari katika kitabu cha Mirqatul Mafatih yeye anasema fi sabilillah ay fi al-jihad au fi tariqi al-hajj au al-umrah Au talabi ilmi au ibtigha mardatillah. Yeye kaanza na ibada kwanza, kwamba siamu iliyoambatana na jihadi au safari ya hija au umra au kutafuta elimu, alafu akaja na jambo la mwisho, au imekusudiwa siyam itakayoambatana na radhi za Allah. Kwa hiyo ni ibada moja, lakini iliyoambatana na nini? Ikhlas, kwa mpito huu ambao wa kusema ibtigha mardatillahi subhanahu wa ta'ala. Na wengine pia wakasema kwamba inaweza ikakusudiwa fi sabilillahi, kwa maana ya kwa ajili ya Allah, au vita au haj na siyam. Sasa hadithi hizi zimekuja katika matamshi mbalimbali, mie nitazitaja baadhi tu ya hadithi. Kuna ile iliyokuja ambayo hiyo ni hadithun hasan, ameipokea Imam Nasai, hadithi ya Uqba ibn Amir, na imo ndani ya Sahihul Jami. Mtume amesema, man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu minhu jahannama masirata mi'ati am, atakayefunga siku moja katika njia ya Allah, au tunaweza tukasema kwa ajili ya Allah, basi Allah atamweka mbali na moto wa Jahannam kwa masafa ya mwendo wa miaka 100, kwa masafa ya mwendo wa miaka 100. Na katika ukurasa wa 49 akaja akasema huko katika hadithi hiyo, ikaja na tamshi la handaki. Hizi hadithi zimekuja mbalimbali, lakini hebu tuiangalie hii ambayo Mtume amesema, man sama yawman fi sabilillah ja'ala Allahu lahu bainahu wa baina an-nari khandaqan kama baina as-samai wal ard, yule atakayefunga siku moja katika njia ya Allah azza wa jal au kwa ajili ya Allah, Allah atajalia baina yake na baina ya moto handaki. Patakuwa na handaki ambalo litamweka mbali baina yake na moto, kama ni kitenganishi handaki hilo. Je, handaki hilo lina ukubwa gani? Ukubwa wa handaki hilo ni kama baina mbingu na ardhi. Ukubwa wa handaki hilo ni kama baina mbingu na nini? Na ardhi. Sasa hebu, kwani baina mbingu na ardhi kuna masafa gani? Kuna hadithi inasema baina mbingu na ardhi kuna masafa ya mwendo wa miaka 500. Hivyo hivyo baina mbingu ya kwanza na ya pili ni mwendo wa masafa mia ngapi? 500. Hivyo hivyo upana wa ile mbingu moja, sumki ya mbingu ile, basi ni mwendo wa miaka mia ngapi? 500. Tumeelewa? Mbingu yenyewe ule upana wake ule sumki yake ni 500, na baina mbingu na mbingu hivyo hivyo baina mbingu ya tatu na ya nne. Sasa basi, kumbe ni masafa makubwa sana atawekwa. Yaani hadithi hii imekuja kama ni kutufahamisha sisi lewe kwamba mfungaji anayekuwa mbali mno na moto wa Jahannam. Hadithi hizi zinazidi kuweka wazi ile hadithi inayosema ni ngao na ni ngome. Ndio maana Mtume akataja aina ya kitu zaidi ya aina moja ya vitu vinavyomlinda mtu. Maana ngome ni kuta linalokuhifadhi na ngao ni kitu cha pili kinachokuhifadhi. Kwa hiyo umezipata hifadha mbili. Ndio hapa anakuja piga mfano wa handaki. Anasema akhi, ndugu yangu, idha kanat a'azzu umniyatin li akhiri ahli nari khurujan minha, itakapokuwa tumaini tukufu zaidi, tumaini analolihitaji mtu wa mwisho kutoka motoni, wa huwa man yakhruju minha habwan, naye ni yule ambaye anatoka motoni kwa kusota. Manake wanasema sirat kila mtu ataivuka, na iko juu ya moto wa nini? Wa Jahannam, sirati hiyo. Sasa mtu wa mwisho atakayevuka juu ya sirati, moto utakuwa unampiga piga. Sasa moto uko chini, unguza unguza. Sasa katika kipindi cha kuvuka hicho watu wataadhibiwa hapo, wanaostahiki adhabu, Allah tuhifadhi. Huyu jamani mtu wa mwisho kutoka motoni na anavuka juu ile sirati, anasema sifa zote njema anastahiki Allah ambaye ameniokoa nao huo moto huo. Yani sasa kashatolewa katika yale mazingira ya moto na zile adhabu. Basi ule uso hataki kuangalia ule moto. Ziko hizo hadithi zinaashiria hivyo. Ndo anasema hapa, itakapokuwa mtu wa mwisho kutoka motoni, tumaini lake kubwa analolitaka na tarajio lake, sarfa wajhihi ani nari qibala aljanna, ni kule kuondolewa uso wake usitazame motoni. Anataka yeye hata ule uso wake Allah siupeleke kule, atakuona hataki. Anataka elekezwe peponi, aangalie peponi. La yasalu maulahu ghaira dhalik, hatomuomba Mola wake, hamuombi Mola wake ila hilo. Anasema ya Rabbi, mimi nielekeze huku, hata na kuomba uso wangu usiupeleke. Yani balalo liona si la kawaida. Fakaifa idha ba'ada Allahu wajhahu wa ja'ala bainahu wa baina an-nari khandaqan masafata 500 am, itakuwaje mfungaji Allah atakapouweka uso wake mbali na moto na akajalia baina yake na baina ya moto ni handaki la masafa mwendo wa miaka 500. Na hii miaka 500 ukachukua kwenye baina mbingu na ardhi, ziko hadithi nyingine zimeonyesha ni masafa ya miaka 500. Hadha bisiyami wa yawmin wahidin naflan fama dhannuka bisiyami shahri ramadhana wa huwa alfarida, hiyo ni kwa ajili ya kufunga siku moja tu ya nafli. Itakuwaje dhana yako wewe kwa yule atakayefunga mwezi wa Ramadhani ambao ni faridha?
Na hiyo nafli inaashiriwa na neno fi sabilillah, maanake fi sabilillahi ta'atan wa tatawua, kafanya ibada kwa kujipendekeza tu kumtia Allah. Ramadhani ndo alilazimika, lakini hii kwa kutaka kuonyesha utiifu wake wa ziada tu. Allah tupe ikhlas na tujalie tufanye amal kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu naambieni wazee wangu na ndugu zangu, ni neema, ni fadhila, ni ujira kiasi gani umma unapaswa kuelewa haya. Tumesikiliza hapa nyinyi, na nyinyi hapa ndio wajumbe wa walimwengu. Yachukueni haya mkayafikishe mzima. Waislamu tukamatane na ibada ya siyam, tuifanye vizuri ndani ya Ramadhan, na hizi siyam za sunna tuzichukue kwenye uhai wetu mpaka tufike mbali zaidi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Lillahumma ala khairi khamad wa ala alihi sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.